Hivi karibuni kulikuwa kuna mkutano wa chama kimojawapo cha upinzani. Hili sikutaka kulisema, lakini limetuuma sana kama Watanzania. Unajua, nchi hii inatambulishwa ulimwenguni. Nchi hii inatambulishwa ulimwenguni na kuambia kwa vitu kama vitatu hivi, na ninasema kwa ufupisho, kwa summary, vitu vikubwa vitatu. La kwanza, nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Nchi hii inatambulishwa kwa jina lake, inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Vitu vitatu vinatambulisha nchi hii. Cha kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiingereza jina la nchi hii linaitwa The United Republic of Tanzania. Unapotembea pasipoti yako, unanielewa, imeandikwa huyu ni raia wa The United Republic of Tanzania. Kokote anakoenda apewe ushirikiano. Jina la nchi linatambulisha nchi yetu. Mbili, bendera yetu inatambulisha nchi yetu. Unasema hiyo inayopepea hiyo ni nchi ambayo mimi ninatoka, inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, cha tatu kinatutambulisha sisi kama nchi na taifa la watu. Sifanye fanye mchezo mchezo hivi, ni wimbo wetu wa taifa. Wimbo wetu wa taifa. Mungu ibariki hiyo. Uwe Makonde, uwe Msukuma, uwe Msegeju, uwe Mnyaturu, uwe Mnyamwezi, uwe Mkristu, uwe Muislamu, Mbahai, au kwa kweli si hatubagui hata mshirikina, hiyo nyimbo ni yetu sote wote, na ndio inatutambulisha kama taifa la watu, irrespective of our differences, be it religious, ideological, sijui political. Yani huo wimbo unatutambulisha sisi kama taifa bila kuzingatia utofauti wetu. Huo unasema hawa ni Watanzania. Kwa mfano, ukisema kwa Wakristo, ukisema sala ya Baba Yetu, hiyo haichakachuliwagi. Ni Baba yetu aliye mbinguni. Hakuna siku hata unampenda baba yako kuliko baba wote ukasema baba yangu aliye duniani. Hakuna. Kwa waumini hakuna kitu unachakachua hata siku moja, na ukijaribu utapata tabu. Utaposema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, hapo ukimaliza hauchomeki maneno mengine hapo. Wimbo wa taifa. Sasa juzi, jana sijui hapo juzi, naona wenzetu wamebadilisha maneno ya wimbo wa taifa, wameweka maneno ya chama chao. Najiuliza, mbona sie CCM tuna nyimbo nyingi nzuri? Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi, hiyo moja. Chama cha Mapinduzi Tanzania, ae chama. Ziko nyingi nyingi kweli, lakini tunaheshimu huu mmoja, hatuwezi kuunajis kwa kuweka mambo binafsi. Huu wimbo tunamwomba Mungu abariki nchi hii ya Tanzania. Huu wimbo unatambulisha nchi yetu ulimwenguni, sambamba na nini? Jina la nchi yetu, bendera ya nchi yetu na wimbo huu. Ndio maana Taifa Stars tumefurahia kipindi kile wanakwenda AFCON, wanasimama hivi na sisi tukiimba wimbo wa taifa mikono yote inakwenda chini. Mungu ibariki Afrika, namna hiyo.
Na unapoimba wimbo ule ni sala ya wote. Sasa mimi sijui jamani, chama hiki mimi sijakielewa mpaka sasa hivi. Yaani najaribu kuvumilia kila saa, lakini chama hiki ni mtihani, mtihani, mtihani kila leo. Tumesema basi jamani, tufanye nao tu siasa tu, ndio kistaarabu, mvumilie. Ukishakuwa na jirani na matatizo basi ishi naye hivyo hivyo, kwa sababu ni muungwana. But inapitiliza kila siku. Siku amerudi jamaa yao airport pale, unanielewa? Amerudi na kuambia siku ile watu hawakutembea barabarani, kwa maana ya wameamua kupita barabara zote, wamepita pita, pita moja, nyingine wanakwenda wenzenu hospitali, kazini, umenielewa? Wengine wanakwenda kuposa na vitu kama hivyo. Piteni moja bana we, wamepita zote. Wamepita zote. Alafu si kwamba walikuwa wengi, ni kama walikuwa wanaenda zigzaga huko wanahamia huko, zigzaga huko wanahamia huko, zigzaga huko wanahamia huko. Mimi nimekutana nao pale studio, wapo huku na huku, huku na huku. Nikasema ai bwana, ndio hivyo. Ukishakuwa ndugu yako hasara unafanyaje sasa? Mfano unatulia, unamwomba Mungu ambadilishe ili jambo mwenyewe hawezi kufanya hilo, unanielewa? Ni hasara hiyo, haiwezekani. Nafikiri mnanielewa. Unajua wamefika mpaka pale kwenye ofisi yao mtaa wa Ufipa, alafu akatieje, umeona sasa, mbona hawajatukamata sisi? Ala, nikasema hivi kumbe mpango wao ilikuwa wakamatwe, au sio? Sasa hawajakamatwa, wanalalamika, mbona sasa hawajatukamata bwana, sisi ndio sisi bwana. Na wengine mafisi, si ndio? Hiki chama mimi nimeshindwa kukielewa, nimeshindwa. Yaani najaribu kutafakari kila siku, nashindwa kuelewa. Nidhamu ni zero. Nidhamu, hasa nidhamu zero. Kutii sheria bila shuruti zero. Sasa ile kama haikutosha, ikaja ya wimbo wa taifa. Halafu bila aibu, bila aibu wanajenga hoja, tuambieni wapi tumevunja sheria. Kweli kweli kabisa. Hivi kuna sheria nchi hii ambayo inasema usichukue mke wa kaka yako? Iko? Iko. Lakini si unajua ni shemeji yako, si ndio? Iko? Haiko. Huyu ni mke wa kaka yako, mheshimu. Kwa hiyo kumbe wenzetu wanajifunga tu kwenye sheria, wanashindwa kufahamu ya kwamba what matters, kinacho matter, kilicho makini hapa, kuna sheria na kuna uhalali. Kiingereza tunasema kuna legality na legitimacy. Legality is what is written in the law. Umejua sheria ni kilichoandikwa kwenye sheria. Uhalali ni kile tumekubaliana kama jamii ya watu. Huu wimbo wa taifa unasimama bila aibu, unasema tutavuruga chochote kile ambacho hakijaandikwa. Mimi nawaachia Watanzania, hiki ndio chama ambacho kabla hakijaomba dhamana kishabadili wimbo wa taifa, kimefanya wimbo wa chama chao. Si kama unanielewa vizuri? Sasa hebu jaribu kufanya lisilofikirika na lisiloweza kutokea. Unanielewa? Kabla hujaomba dhamana ya kuwa kiongozi wa nchi hii, ushabadili wimbo wa Watanzania, umeufanya wimbo wa chama chako. Kwa hiyo Watanzania pale, sijui mnanielewa, wanabaki na nini? Mimi Watanzania naliacha hili kwenu, limetuuma sana. Tufanye siasa, lakini tusiguse vitu ambavyo vinatambulisha nchi na taifa la watu wanaitwa Watanzania. Halafu bila aibu tena kwa kujimwamba fai, mnatoka mbele mnasema mko sawa. Habari ya uchaguzi mkuu kwa chama, kila kitu kiko sawa. Wana CCM muwe na amani, na hasa wana CCM walioomba dhamana ya uongozi na wamefuata katiba na kanuni, muwe na amani. Narudia tena, wana CCM ambao mmeomba dhamana kupitia chama chetu cha Mapinduzi na mlizingatia katiba na kanuni na hamkujishirikisha kwenye makatazo na miiko, muwe na amani. Mwenyekiti, safu yake ya uongozi na vyombo vyetu vyote vinatambua unyenyekevu wenu, na sisi kama chama Hatutawaangusha watu waaminifu, wanyenyekevu na wenye nidhamu kwenye chama chetu. Ninyi muwe na amani, ila wale mulipiga mazonge, tutafundisha watu adabu kipindi hiki, adabu. Na sipendi kusema maneno mengi kwa kweli, kwa sababu unajua pia unapofundishwa adabu vizuri ni vizuri ukaipata by surprise. Nasema imekuwa hivyo. Ah, ndio imekuwa hivyo mjomba, imeisha hiyo, unanielewa? Utafute kazi nyingine. Uongozi unaotweza misingi ya katiba ya chama chetu hauna nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi, hauna nafasi. Kwa hiyo muwe watulivu wana CCM. Ninyi ni ndio watu ambao Watanzania wanawaamini kwenye wigo wa kiuongozi, kutoa uongozi kwenye chama chetu. Tulieni. Na kwa kweli tunaruhusu malalamiko, yanaruhusiwa kutolewa, na viongozi wetu wote wa kitaifa wanapokea na tunayapokea kweli kweli, lakini pia kituo chetu kile cha taarifa za uchaguzi tunapokea, tunazo taarifa nyingi. Nasema kipindi hiki tutawashangaza watu waliodhani business as usual inaendelea kwenye chama hiki. Kwa wana CCM wawe na amani, ushindi mkubwa unakuja.